Tatizo bana.
Si ndio eh? Mradi mimi naongea unaona nina gubu, si ndio eh? Unanichokoza mwenyewe unaona mimi mkorofi nina gubu, si ndio eh?
Hivi wewe unajua toka upate huu ujauzito basi imekuwa silaha ya kunichapia mimi eh? Yaani kila muda makelele makelele tu nganga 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 nganga. Mimi naenda kutafuta hela.
Unatafuta nini? Humu ndani mchele upo, unga upo, gesi ipo, chumvi ipo, sukari ipo. Unaenda kutafuta nini? Tutakula hivyo hivyo. Au unataka uende kwa mademu zako tena eh?
Hivyo vitu vilivyokuwa hapo ndani hivyo wala hautumii wala hauli. Kazi ya kunituma tu nenda kanunue chips, nenda kanunue burger, nenda kanunue pizza. Nganga nganga nganga. Unanisumbua sumbua tu. Niache mimi nikatafuta pesa huko.
Eh, umechoka, eh? Umenichoka, si ndio? Unaenda wapi? Baya, wewe leo nakwambia huko huko leo unaenda wote. Kama unaenda kwa wanawake zako huko, nakwambia leo utanijua. Huko huko leo nakwambia mguu mosi mguu pili mguu hapa.
Yaani kulikuwa kuna maajabu. Mfano zamani kulikuwa kuna mijitu ile mikubwa mikubwa migiant. Ilikuwa kama jitu lilikuwa likikaa hapa. Mtu anaweza akakaa hivi ta. Afu akawa anahisi labda sasa hivi kama joto, anahisi joto. Unajua, anaona kama hapa Dar es Salaam si ndo kuna joto sana. Basi anaweza kuichukua Dar es Salaam na hii afu akaanza kujipepea namna hii. Au akawa anahisi baridi. Akaichukua Arusha na Moshi ile pale ile akajipepea ili mradi apate.
Mwongo.
Ndio saizi.
Salama kwema?
Salama, karibu.
BhailamRachelMbwela mkapita hapa.
Hapana, hajapita. Toka ile juzi mlivyoondoka hapa shemeji hajaja mpaka leo Bhailam.
Mimi najua unaongea hivyo kwa sababu juzi nilikuchamba. Wewe kama unanisamee wewe nisamee tu, lakini naomba uniambie ukweli, mume wangu amepita hajapita?
Shemeji, sasa nikufiche kwa nini? Kuna faida gani mimi nikikuficha? Alafu hayo ya juzi mbona mimi nishasahau hayo? Hapa hajapita mumeo.
Mimi jitu mwingine sijui ikoje. Yaani najuta hata kubeba mimba yake. Yaani asubuhi namwambia tu vizuri, mume wangu baki hapa nyumbani leo. Mtu anahitaji kucheza na wewe, anahitaji kupiga story na wewe, umsimulie hadithi. Lakini cha kushangaza ameondoka, amenikimbia mimi. Ananikimbia mimi. Yaani yule anijui vizuri yule. Yaani leo nitamfungia kazi leo atajuta kwa nini ameondoka nyumbani. Yaani anataka leo mtoto wangu ashinde amenuna. Yaani akishinda amenuna leo nitajua na atanijua mimi ni nani.
Shemeji, unajua una matatizo sana. Hiyo mimba yako imehamia mdomoni. Mbona unaongea sana? Yaani unaongea kupitiliza. Sawa una mimba, lakini sio sababu ya kuongeaongea sana. Ndio maana hata wewe mumeo inawezekana akawa anakukimbia kwa sababu ya mdomo wako.
Mambo ya mimi na mume wangu hayakuhusu. Kwanza najuta hata kwa nini nimekuja hapa.
BhailamRachelMbwela hajafika hapa sababu aliniambia kwamba wewe unaumwaumwa sana, pia siku yako ya kujifungua ipo karibu. Kwa hiyo nilimpa likizo ya muda mfupi tu mpaka utakapojifungua. Ila jana alinipigia akiniambia kwamba ameishiwa pesa matumizi, acha nikupatie.
Hapana kakaangu, mimi sina hata shida na pesa. Mimi namhitaji tu mume wangu kwa sababu tokea alivyoondoka nyumbani asubuhi mpaka saa hizi hajarudi. Alafu mwanae anahitaji kushinda naye, anahitaji kupiga naye story, anahitaji hata amsimulie simulie hadithi. Lakini mpaka saa hizi sijamuona nyumbani. Mimi namtaka mume wangu, sitaki hata iwe lako.
Basi sawa, akifika hapa nitamwambia kwamba ulifika.
Nashukuru.
Nikianza hesabu kalenda, you my only number. Asizo rahisi kinzani mama. Tojaribu kwenda wengine hapana. Hi baby. Nasikia vitu hivyo kaka?
Wewe ni mnyama.
Nakubali.
Wewe Bhailam. Mbona umepotea wewe, mabango kila sehemu, kumbe uko mkapo.
Mimi nimepotea.
Yaani huko mtaa umechafuka, mabango kila sehemu, BhailamRachelMbwela mkapotea, BhailamRachelMbwela mkapotea.
Yaani nakwambia mume wangu, sijui ameenda kumtupa baharini, wamemuoa kaenda kumtupa, mimi hata sielewi. Mume wangu tulikuwa tunachukua beseni, tunaweka hapa. Anafua mume wangu chuku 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 chuku, anakamua. Mimi nachukua naianika juu. Anaingia ndani anachukua jiko analiweka hapa. Anageuza geuza kama ni samaki chuchu anakaanga. Ananipa, ananilisha, ananilisha. Akimaliza ananibusu, mwa, mwa. Anambusu na mwanae. Hapo leo sasa nimebaki peke yangu. Hapa alikuwa anachukua tambala, anadeki ndani, mimi nakaa tu hapa na mwanae. Mwanae anakuja anamshikashika, anamshikashika, mwanae anafurahi. Basi shemeji, mimi sielewi, yaani sielewi mume wangu yuko wapi. Sasa shemeji, nimetoka hapa nikasema basi hata niende nikamtafute. Nimeenda kwa yule bosi wake yule Mwarabu Koko yule, si unamjua yule Mwarabu Koko? Nikafika pale nikamuuliza mume wangu amekuja. Akaniambia eti tangu alipomuona juzi. Kweli jamani, bosi wake amemuona juzi jamani, kweli. Nikatoka basi nikaenda nikasema ngoja niende hata kwa rafiki zake wengine. Nimezunguka, nimezunguka barabarani, nimezunguka, sijamuona. Kaniacha mimi na mtoto wake.
Sasa hebu nyamaza kwanza. Unajua unapolia hayo machozi yanavotoka unapunguza nguvu katika mwili wako. Na hivyo ambavyo unavolia unamnyima mtoto raha katika tumbo lako humo, kiasi ya kwamba mpaka anakosa nguvu na yeye atakuwa hapumui humo. Hebu tulia basi kwanza. Kumbe mtu wenyewe kaondoka leo tu. Mimi nilijua labda siku tatu siku nne hujamuona.
Lakini shemeji, kumbuka kwamba ameondoka hapa asubuhi, tumegombana kwa sababu mimi nimemwambia baki hapa hapa, mwanao anataka umsimulie hadithi, umeona? Lakini akakasirika, akaondoka kafrum, kaniuzi mimi, kaondoka kaniacha peke yangu na mtoto. Umemuona sasa aliporudi. Mimi nilijua tu atarudi. Kwa nini aniache peke yangu? Hawezi kuniacha peke yangu na mtoto wake. Ulienda wapi jamani?
Hivyo una akili timamu kabisa wewe? Nakuuliza, una akili timamu wewe? Yaani unapita mtaani huko unachabisha mabango mimi nimepotea? Yaani siku moja tu. Hivyo una akili au unajilingia hiyo ujauzito, si ndio? Una matatizo gani wewe?
Sasa bila kubandika ungerudi wewe, ungerudi wewe. Si ulikuwa umeenda huko kwa wanawake zako wewe? Nimeenda mpaka kwa bosi wako haupo. Ulikuwa wapi? Mnamuona anavyonifokea, si mnamuona? Mimi nimeenda kumtafuta. Nimehangaika mimi, nimezunguka kwa sababu yake, afu unakuja kunifokea.